Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa chetu cha somo kitasema tabia ya Mkristo wa kweli. Tabia ya Mkristo wa kweli. Katika somo hili nikaja nikaangalia nini maana ya tabia. Nikasema kwamba tabia ni mwenendo wa maisha ya mtu. Tabia ni mwenendo wa maisha ya mtu. Mwenendo mzima wa maisha ya mtu tunasema ile ni tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwenendo huo uko katika nyanja zipi? Nikasema kwamba jinsi anavyoishi na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi mtu anavyoishi na watu unaweza kujua kwamba huyu mtu ni mwenye tabia ipi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia nikasema kwamba namna anavyotembea. Namna anavyotembea pia unaweza ukajua kwamba tabia ya mtu kwa kuangalia namna anavyotembea, namna anavyoongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna anavyoongea unaweza ukajua kwamba huyu mtu ana tabia gani. Yawezekana akawa ni mkali au ni mpole. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nikaona namna anavyovaa na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo nikaenda nikaangalia vigezo vinavyothibitisha kuwa wewe ni Mkristo wa kweli au mimi ni Mkristo wa kweli. Kuna vigezo vipi vinavyokufanya watu wajue kwamba wewe ni Mkristo wa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vigezo vipi vinavyofanya wewe uonekane ni mlokole? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, kigezo cha kwanza nikasema kuvaa mavazi mapya kila iitwapo leo. Kuvaa mavazi mapya kila iitwapo leo. Ninapozungumzia mavazi, sizungumzii mavazi haya ambayo tunavaa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzii mavazi ambayo tunavaa kila siku, aidha tunapokwenda makazini, aidha tunapokwenda sehemu tofauti tofauti kwenye sherehe. Hapa ninapozungumzia mavazi, namzungumzia matendo mema na utu wema. Hebu tujitafakari sisi kama waumini. Hebu tujitafakari sisi kama Wakristo. Je, matendo yetu yakoje? Mfano, kama Yesu akija leo, utakwenda au utabaki? Akichukua kigezo cha matendo, je, utakwenda mbinguni au utabaki? Bwana Yesu asifiwe sana. Utu wetu kwa wengine ukoje kama Wakristo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome Ufunuo 19 mstari wa 8. Sema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa ili uwe mtakatifu lazima uwe na matendo ya haki, lazima uwe na matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe Mkristo wa kweli, ili uwe mlokole wa kweli, lazima uwe na matendo yaliyo na haki ndani yake. Usimdhulumu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimkwaze mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kwa hapo tunasema kwamba mavazi mapya, mavazi mapya. Je, hebu jiulize wewe mwenyewe kila siku, vazi langu likoje? Matendo yako yakoje? Utu wako ukoje kwa wengine? Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia pia kuna kigezo cha pili. Kigezo cha pili ambacho kinaweza kuthibitisha kuwa wewe ni Mkristo wa kweli, kushirikiana pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa Mungu siku zote huwa habagui. Hawezi akasema kwa sababu mimi nimeokoka basi nishirikiane na watu waliookoka tu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na shirika na watu wote. Lazima tuwe na shirika pamoja na watu wengine. Tunapozungumzia shirika, zipo katika aina tofauti tofauti. Yawezekana kwenye mambo ya kijamii, mfano misiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Misiba, sherehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia kwenye masuala ya kiroho kama vile maombi, lazima watu tuliookoka tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tuliookoka lazima tushirikiane. Naomba tufungue Waebrania 13 mstari ule wa 16. Msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuonya tusisahau kutenda yaliyo mema. Tusisahau kutenda yaliyo mema. Tusitende tu mema, lakini pia kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kwenye Biblia hawajasema tu kwamba washirikiane walokole tupu. Bwana Yesu asifiwe. Katika swala la ushirika lazima tushirikiane na watu wengine. Inaweza ikakutokea siku tatizo, watu wakasema huyu hapa mbona yupo na wenzake, hatuwezi kuwa naye kwa sababu yeye ni mlokole anashirikiana na walokole wenzie. Hapana, kwenye masuala ya kushiriki lazima tushiriki wote, inawezekana ni mlokole au sio mlokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama nilivyosema kwamba kushirikiana kuko katika nyanja tofauti tofauti. Kuna ile ya kidunia kama vile masuala ya msiba, masuala ya sherehe, lazima tushirikiane. Lakini pia hakikisha katika ile sherehe ambayo unashiriki isije ukamkwaza Mungu kwa vile vitendo ambavyo unakwenda kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini pia pointi nyingine nikasema kujitoa dhabihu kwa Mungu. Kujitoa dhabihu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome Petro wa kwanza mstari ule wa 4, 2 mpaka 3. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada isiyo halali. Watu wa Mungu, mtu yeyote aliyeokoka, Mkristo yeyote wa kweli, lazima ajitoe dhabihu. Lazima ajitoe dhabihu. Duniani kuna vitu vingi sana vinafurahisha. Duniani kuna vitu vingi sana vinafurahisha. Lakini hivyo hivyo vinafurahisha, lakini kwa Mungu inakuwa ni vikwazo. Kwa Mungu ni dhambi. Kwa lazima sisi kama vijana au sisi kama walokole au sisi kama watu tuliokoka, lazima tujitoe dhabihu miili yetu. Inaonekana ni ngumu sana kuacha, lakini lazima ujitoe dhabihu ili uweze kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine nikasema kudumu katika kuomba na kusoma neno. Kwa wale wanaoandika, kudumu katika kusoma, katika kuomba na kusoma neno. Naomba tufungue kitabu cha Mathayo 26 mstari ule wa 41. Kuomba na kusoma neno. Nitasoma Mathayo 26 mstari ule wa 41. Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kesheni mkiomba. Mtu yoyote, Mkristo yoyote wa kweli ni yule ambaye anapenda maombi. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya hapa duniani bila kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima Mkristo wa kweli, mlokole wa kweli, lazima ajikite katika kumuomba Mungu. Katika jambo lolote lile ambalo anataka kulifanya, kabla hujaanza kulifanya lazima tumuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu akasema mwili u dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili udhaifu. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Wakati mwingine mwili unaweza ukakataa kabisa kwamba utaombaje, mbona umechoka, mbona uko hivi? Sababu zinakuwa ni nyingi, lakini lazima ili uweze kufika mbinguni, ili uweze kufanikisha mambo yako, lazima umuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umuombe Mungu. Hebu tujiulize hapa, ni wangapi wameweza kutenga muda wao tofauti na ule ambao viongozi wanatangaza? Inawezekana ni mchungaji au mwenyekiti wa wamama, mwenyekiti wa vijana. Ni wangapi wanaweza kutenga muda wao wao kama wao binafsi toka mwaka uanze? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kwenye hili. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pia nikasema kutokumpa ibilisi nafasi. Kutokumpa ibilisi nafasi. Hiki ni moja ya kigezo ambacho kinaweza kukufanya wewe uonekane Mkristo wa kweli. Kutokumpa ibilisi nafasi. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 12. Mstari wa 6 12. Wakorinto wa kwanza 6:12. Wakorinto wa kwanza 6:12. Biblia inasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Kuna Vitu vingi sana hapa duniani vinaweza vikawa ni halali kwako, vinaweza vikawa ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi, mambo mengi yanaweza likawa ni halali kwako au yanaweza yakawa ni halali kwangu, lakini si vifaavyo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Sisi watu tuliookoka hatutiwi chini ya kitu chochote. Hakuna kitu ambacho kinaweza kitu ambacho unajua kabisa hiki nikifanya namkosea Mungu, ukakifanya kwa sababu moyo unashuhudia kwamba hiko kitu sio nini, sio sahihi. Naomba niende kwenye pointi nyingine, kukimbia tamaa za ujanani. Kukimbia tamaa za ujanani. Naomba tusome Timotheo wa pili 2:22. Biblia inasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hii pointi kwa sababu leo ni siku ya vijana. Leo ni siku ya nini? Ya vijana. Na vijana kama vijana tunapitia changamoto nyingi sana. Vijana kama vijana tunapitia changamoto nyingi. Aidha awe ni kijana wa kike au ni kijana wa kiume, tunapitia changamoto nyingi sana. Bila kumuomba Mungu, bila maombi hatuwezi tukaepuka hizo changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo yatupasa tuzikimbie tamaa za ujanani. Tamaa za ujanani ni nyingi mno. Tamaa za ujanani ni nyingi mno mno mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunazijua. Kwa hiyo tunatakiwa tuzikimbie. Hatuwezi tukazikimbia kwa kutumia miguu. Tukasema sasa tamaa ni ile pale inakuja nikimbie sasa. Hapana. Tunaweza kukimbia tamaa za ujanani kwa kusoma neno, kwa kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukakimbia tamaa za ujanani kwa kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba nimalizie na hii. Kigezo kingine ni kukua kiroho. Kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote Mkristo wa kweli lazima akue kiroho. Lazima aonyeshe mabadiliko. Hata watoto wetu pia wakizaliwa wanaonyesha mabadiliko. Mwaka huu alikuwa anatambaa, mwaka unaofuata atasimama, au baada ya miezi kadhaa atasimama. Akishasimama ataanza kutembea. Ndivyo ulivyo wokovu, ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukue kiroho. Isije ikaonekana ile hali uliyokuwa nayo miaka 5 iliyopita mpaka leo hii unayo hiyo hiyo. Hapo unakuwa bado hujakuwa kiroho. Kwa mtoto tunasema amedumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeokoka lazima akue kiroho. Lazima akue kiroho. Mwisho kabisa naomba nihitimishe kwa andiko linalotoka katika kitabu cha Mithali 8 mstari ule wa 17. Mithali 8 mstari ule wa 17. Mithali 8 mstari ule wa 17. Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mtu wa Mungu, Mungu mwenyewe amesema kwamba anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Kazi ni kwako sasa. Je, unampenda Mungu? Na uwezo ukampenda Mungu kwa kuongea. Uwezo ukampenda Mungu kwa kusema sema tu. Tunampenda Mungu kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunampenda Mungu kwa matendo yetu. Tunampenda Mungu kwa matendo yetu. Yeye mwenyewe amesema anawapenda wale wampendao. Nataka nihitimishe hapo kwamba Mungu anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Kazi kwako.
Utampenda Mungu. Kama umpendi Mungu inamaanisha na yeye hatakupenda. Ndio andiko linavyosema. Kama hutomtafuta na yeye hutomuona. Ndio andiko linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Halo. Tupige makofi mwalimu wetu na mhubiri.
Mwaminifu Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu. Mwaminifu Hosana, mtakatifu Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu. Imba Hosana, Hosana,
Asante. Naomba kanisa zima tusimame. Jumapili ya leo ni Jumapili ya kwanza katika mwezi wa 10. Tuna ndugu zetu tuliowapenda sana, wazazi wetu ambao wametangulia, hawapo mbele za dunia au uso wa dunia, lakini mimi na wewe ni wazima. Natamani tupate muda wa kwenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu. Na jambo la pili, bila kujalisha mapito unayopitia, bila kujalisha umekosea mangapi, bila kujalisha ulipanga mipango mingapi ambayo haijafanikiwa mpaka sasa hivi. Tumebakiza miezi miwili kumaliza mwaka huu 2022. Inawezekana kwa mwingine ulitamani uwe na kiwanja, lakini nafika siku ya leo hujanunua kiwanja. Inawezekana mwingine ulipanga kujenga, lakini hadi unafika leo hujaanza kujenga. Lakini mwingine inawezekana ulitamani uwe na jambo fulani halijafanikiwa. Natamani pia tuende mbele za Bwana tukamtazame Mungu anayeona, Mungu anayeponya na Mungu anayesamehe. Inawezekana mwingine una mapito ya kiafya, una magonjwa, madaktari mpaka amekuvunja moyo na uone matumaini ya kuishi. Inawezekana mwingine changamoto yako ni uchumi, mwingine changamoto yako ni kazi, mwingine changamoto yako ni ndoa, au eneo lile ambao unatamani Mungu akuvushe. Inawezekana mwingine umetamani kuolewa, umetamani kuoa, umetamani kufunga ndoa, umetamani kufanya hivi na vile, havijawezekana. Natamani tuende wote mbele za Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwasumbue, naomba wote tuje mbele, naomba wote tuje mbele. Nyosha mikono miwili mbele za Bwana. Mimi ninachoamini, neno la Mungu linasema niite nami nitakuitikia, nitaonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Maana kuna mambo ambayo hatuyaelewi. Hata ungekuwa msomi vipi, kuna mambo huyaelewi. Lakini tunapomuita Mungu, Mungu anajibu. Na kila wakati nasemaga tuombe neema ile ya kutusaidia kuvuka, na pia tuombe mafunuo namna ya kuvuka. Wengine watoto wenu wanakaribia kurudi shule. Mwezi wa 10 tumeanza, baada ya wiki moja shule zinafunguliwa tena, wengine wanaingia vyuo, bado ada hatujui tufanyeje. Wengine tuna madeni ya muhula wa kwanza, muhula wa pili. Mwingine sasa hapo unachanganyikiwa ufanyeje? Bado tunaye Mungu. Jamani, amina, bado tunaye Mungu. Mama zangu, baba zangu, usikate tamaa. Tunaye Mungu ambaye ametuumba, ambaye kitabu cha Isaya anasema mimi nimekuuruku, nimekuchagua, nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Mungu anakuona wewe ni wa thamani, bila kujali umepitia mangapi, umeona sio wa thamani. Muone Mungu anakuthamini. Mama yangu ambaye umekuja hapa na mawazo na mashaka, ukata tamaa. Umeona wewe ni mtu mwenye gungu, mtu mwenye mikoshi. Umeona wewe ni mtu wa kukataliwa. Umeona watoto wako hawaelewi. Umeona kila ukipanga mipango wewe, jihesabu wewe ni mbarikiwa, sio mlaaniwa katika jina la Yesu. Mabinti, vijana, jihesabu wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Ee Mungu wetu, tunakuabudu. Ee Mungu wa mbinguni, tunakuabudu.
Mbele za Bwana, paza sauti yako mama yangu, baba yangu, kaka yangu, omba mbele za Bwana, mshukuru Bwana amekusaidia, umeingia mwezi wa 10. Mwambie Bwana, niliposafiri na vyombo vya moto, Bwana ulinusuru, ulinitunza, ulinikumbuka. Bwana alikunitetea, Bwana amekulinda, Bwana amekuhifadhi, Bwana amekushindia, Bwana amekutetea, Bwana amekuwa kimbilio. Hebu mwadhimishe Bwana binti, hebu mwadhimishe Bwana kijana, mwadhimishe binti kwa watu wake. Baba, mshukuru Bwana, kila mtu mshukuru Bwana, tumshukuru Bwana. Baba zangu mshukuru Bwana, baba zangu mshukuru Bwana. Kila mtu mwadhimishe Bwana juu ya mipango yako, juu ya malengo yako, juu ya uhai, juu ya afya. Bwana ni mfalme wa falme Baba. Bwana ni jemedari Baba. Bwana ni kiongozi Baba. Baba twende kwa nani? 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 Shukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Ombea malengo yako pia. Ombea malengo yako. Mwambie Bwana usinipite. Usinipite miezi iliyobaki. Unapozuru wanawake, unapozuru wanaume, unapozuru vijana, unapozuru mabinti, unapozuru watoto, Bwana usinipite. Mwambie Bwana usinipite kwenye kazi yangu, kwenye biashara, kwenye ujana wangu, kwenye ubinti wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye malengo yangu, kwenye uzao wangu. Bwana usinipite, Bwana usinipite, Bwana usinipite. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wa falme Baba. Baba utazamaye wanyonge, Baba uinuaye wanyonge, Baba uinuaye wanyonge, Baba uinuaye wanyonge, Baba uketie mahali pa juu. Baba tunakupenda, Baba tunakuhitaji, Baba tunakuhitaji. Oh, wewe ni Bwana. Omba, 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 omba. Vunja roho zote mbaya, roho za magonjwa, roho za mashambulizi, roho za ukoo, roho za familia, roho za kurithi, roho za ukoo, roho za umasikini, roho za magonjwa, roho za migogoro, roho za kufisha mimba, roho za kutokuoa, roho za kutokuolewa. Vunja roho za mikosi, vunja roho za mikosi, vunja roho za mwandamo, kila mamlaka kwenye kazi yako, kwenye malengo yako, kwenye hatua yako, kwenye kazi yako. Vunja wa mama, vunja wa baba, vunja mabinti, vunja vijana, vunja watoto, vunja roho zote mbaya, roho za kukataliwa, roho za migogoro, roho za kutofanikiwa, roho za kuharibu kazi yako, roho za kuharibu malengo, roho za kuharibu afya. Wewe ni mfalme wa falme. Baba, achilia neema, Baba, achilia uweza, Baba, achilia muujiza, Baba, achilia nguvu. Kwa jina la Yesu pokea, pokea neema ya Bwana, pokea uzima, pokea uwisho, pokea kibali, pokea kibali. Naomba unisikilize, naomba unisikilize, naomba unisikilize. Naomba tusambae kidogo, kila mtu awe na mahali pake kwa utulivu. Sogee wengine nyuma kwenye corridor, kwenye corridor msogee nyuma kidogo. Kwenye corridor msogee nyuma kidogo, kwenye corridor kidogo. Upige magoti uombe jambo fulani mbele za Bwana. Tunayo mambo mengi yanayotuuliza. Kila mtu piga magoti au lala, kaa, chuchumaa, omba mbele za Bwana. Nataka twende kwenye kilio mbele za Bwana. There are function, kuna jambo fulani ambalo linasababisha usiwe na furaha. Mnajua mshakwenda kwenye msiba, kila mtu analiaga kivyake. Mwingine amefiwa baba, mwingine amefiwa. Sijasema urudi kwenye kiti. Nataka ukae mahali ambapo utakaa kwa utulivu. Kaa kwa utulivu, kaa kwa utulivu. Wahudumu, usiruhusu mtu atoke. Wahudumu.
Za Bwana. Omba sasa mbele za Bwana, toka mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, kama kupiga magoti, kama kulia mbele za Bwana. Ombea watoto wako, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea malengo yako, omba rehema, vunja usiyoyataka, omba usiyoyataka, omba mbele za Bwana. Waite Jehova, waite Jehova, waite Jehova. Naomba kila mtu nene mbele za Bwana. Leo ni usiku ya kwanza. Sara aliomba, Bartimayo aliomba. Omba baba zangu, omba baba zangu, omba vijana, omba mabinti, omba jambo, omba jambo. Acha ustaarabu, acha ustaarabu, acha ustaarabu, acha ustaarabu, acha ustaarabu. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Usitazame mwenzako, usimsikize mwenzako, omba mbele za Bwana. Biblia inasema Hana akaomba, Hana alinena kwa lugha, Hana aliomba, ikafika hatua hata nabii Eli akasema, utalia mpaka lini? Ombea jambo fulani, mwite Bwana wa mabinti, mwite vijana. Ikatae roho ya mikosi, kataa roho ya migogoro juu yako mwenyewe, juu ya uzao wako, roho ya kufisha mimba, roho ya kufisha mimba, roho ya utasa, roho ya ugumba, roho ya umasikini, roho ya ugumba, roho ya kunyima amani, roho ya kunyima usingizi, vunja! Kila mtu omba mbele za Bwana kwa utulivu. Wewe ni Bwana mfalme wa falme. Baba, nakuja mbele zako Bwana, wewe ni Mungu wetu Bwana, Baba uliyetuumba kwa sura na mfano wako Bwana, umemuumba mwanamke huyu, umeumba mwanaume huyu, wewe kila mmoja mmoja, omba maombi ya Kipentekoste, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, vunja roho ya ukoo, vunja roho mbaya, omba neema ya Bwana, omba neema ya Bwana, omba mbele za Bwana. Mwingine changamoto ni uchumi. Kama kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama kuomba Kiswahili omba. Kama Kilugha omba. Omba mbele za Bwana. Tamka jambo, tamka jambo. Lia mbele za Bwana. Lilia mume wako, lilia mke wako, lilia watoto wako, lilia uchumba wako, lilia mipango yako, lilia afya yako, lilia watoto wako. Bwana wafungue. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Wewe ni mfalme wa falme, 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 wewe ni jemedari Baba. Twende kwa nani Jehova kama si kwako Bwana? Baba unaye majibu, Baba unaye faraja, Baba unaye rehema, Baba tusamehe, Baba tukumbuke, Baba tuponye, Baba tukumbuke. Ndio Bwana, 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 ndio mfalme wa falme, ndio jemedari Baba. Oh. Omba mama zangu, omba neema juu ya uzao wako, omba neema juu ya uchumba wako, juu ya mwenzi wako, juu yako mwenyewe. Omba, omba. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Baba tukumbuke mfalme wa falme Bwana. Baba unakumbuka wanawaziri, tukumbuke Bwana. Baba nikumbuke na mimi Bwana. Baba nikumbuke kanisa lako Bwana. Baba tukumbuke Jehova Bwana. Baba tukumbuke mfalme wa falme Bwana. Baba tukumbuke jemedari Baba. Baba naomba unikumbuke. Baba nikumbuke na mimi. Baba wakumbuke wanaume wenzangu. Kumbuka wanawake Bwana. Baba tukumbuke Jehova Baba. Baba tukumbuke Jehova Baba. Baba tukumbuke Baba. Baba tukumbuke Baba. Baba tukumbuke Jehova. Baba tukumbuke Baba. Baba tukumbuke Bwana. Baba tukumbuke. Baba tukumbuke. Baba tukumbuke. Baba tukumbuke. Baba tukumbuke. Ulimkumbuka Sara, ulimkumbuka Hana, ulimkumbuka Bartimayo, Baba ulimkumbuka Ibrahimu, ulimkumbuka Bwana. Baba tukumbuke Baba. Baba nikumbuke Baba. Baba tukumbuke Jehova. Baba tukumbuke Baba. Mateso haya mpaka lini Bwana? Majaribu haya mpaka lini Bwana? Vikwazo mpaka lini Bwana? Baba wa uponyaji Baba. Baba Mungu wa neema Bwana. Baba Mungu wa msaada Bwana. Baba Mungu wa miujiza Bwana. Baba wengine nami niguse.
Wako. Ponya kazi yangu, ponya biashara yangu, ponya afya yangu. He Mungu wangu, naomba unibariki katika jina la Yesu. Shusha. Naomba wanafunzi wote wenye level mbalimbali mpaka vyuo, nyosha mikono juu. Wanafunzi wa darasa la kuanzia ya msingi, sekondari mpaka vyuo, nyosha mikono juu. Sema, ee Mungu wangu, mwezi wa 10 najiweka kwako, nisaidie katika masomo kama ulivyonisaidia tangu mwaka huu umeanza. Bwana nisaidie katika miezi iliyobaki, nipe akili, nipe ufahamu, nipe uelewa, wapatie wazazi wangu ada na mahitaji yote ya shule na mahitaji yote ya shule yangu. Ee Mungu, nipe maarifa, nipe ufahamu, niwe mbarikiwa na mwenye uelewa katika jina la Yesu. Amen. Wafanyabiashara na wafanyakazi, nyosha mikono juu. Wafanyabiashara na wafanyakazi, nyosha mikono juu. Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye namna ya kupata utajiri. Mimi naamini Mungu anayenyanyua mtu, kumtoa mavumbini na kumketisha na wakuu. Mimi namwamini mtu Mungu anayebadilisha historia ya mtu ambaye alikuwa na biashara ndogo ndogo akawa na biashara kubwa kubwa. Alikuwa na chumba kimoja akawa na nyumba. Alikuwa anakosa ada akaweza kulipia ada. Sema, ee Mungu wangu, ee Mungu wangu, asante kwa sababu umenipa biashara na umenipa kazi. Nakabidhi kazi yangu na biashara yangu katika mwezi wa 10. Bwana ukaibariki, Bwana ukaiongoze. Roho za wizi kwenye biashara yangu, roho za kushushwa cheo kwenye kazi yangu, roho za kufukuzwa kazini nazikataa kwa jina la Yesu. Bariki biashara yangu, nipatie wateja, weka ulinzi wako, nipate fedha, nipate mali kwa utukufu wa jina lako. Nipe akili, nipe maarifa namna ya kuendesha biashara yangu, namna ya kumiliki mtaji na namna ya kuongeza mtaji. Bwana nisaidie, na namna Bwana ya kumiliki wateja kwa jina la Yesu. Ee Mungu, bariki biashara yangu, bariki na kazi yangu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tumshangilie Bwana Yesu.